Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wa kadhabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Sadaqallahu al-azim. Ndugu zangu katika imani, tulitoa ahadi tutaeleza kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kupasuka mwezi. Katika Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia aya tuliyotangulia kuisoma, iqtarabati saatu wanshaqa al-qamaru, kiama kimekaribia, saa imekaribia na mwezi umepasuka. Wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir, na wakiona ishara hugeuka upande na kusema wala huu ni uchawi, uchawi tu unazidi kuendelea. Wakadhabu watabau hawaahum wa kullu amrin mustaqir, na wamekukanusha na wakafuata matamanio yao, na kila jambo ni lenye kuthibiti. Ndugu zangu katika imani, juzi tulisema hapa tutakuja kuzungumzia hiki kisa, ni adhim sana. Tutege masikio yetu tuone miujiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja na miujiza mingi kabisa. Maswali matatu aliyoulizwa Mtume, rehma na amani zifikie juu yake, mpaka mfalme akasilimu yeye na jeshi lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuwalingania watu wa mji wa Makka kuhusu Mungu mmoja, watu waache kuabudu vitu visivyokuwa Allah kama vile mizimu, masanamu, miti na vinginevyo. Kulikuwa na mfalme wa Sham alikuwa akiitwa Habibu ibn Malik, ambaye alikuwa ni mfalme mwenye nguvu na alikuwa ni shujaa katika mapambano na vita mbalimbali katika nyakati hizo. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipolingania zaidi, mlinganio wake ulifika mpaka kwa mfalme huyo Habibu ibn Malik, na alishangazwa sana mfalme huyo kusikia kuwa eti bara la Arabu kumetokea mtu anayejiita mtume. Alishangaa sana mfalme huyo kwa sababu ilishazoeleka kuwa mitume karibia wote wanatokea Yerusalemu kwa Mayahudi, na sasa anasikia eti mtume katokea Hijaz, yani bara la Arabu. Hivyo mfalme Habibu bin Malik alishangazwa sana na taarifa ya utume wa Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee, na akatia nia kwenda kumpa maswali ambayo kama atayajibu Mtume Muhammad basi ataamini kuwa kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mfalme huyu ambaye aliupokea ufalme kutoka kwa baba yake, kwa wakati huo alikuwa akiongoza dola kubwa sana, na yeye mwenyewe alikuwa ni kijana sana, kama ilivyo sasa labda dola ya Kimarekani. Asubuhi mapema mfalme Habibu akachukua jeshi, akaandaa jeshi kubwa lenye askari 12,000 lenye matabaka matatu: jeshi linalokwenda kwa miguu, jeshi linalopanda farasi, jeshi linalopanda ngamia. Na lengo la msafara huu ni kwenda kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali ya aina tatu ambayo akiyajibu tu basi mfalme atamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na atakuwa tayari kusilimu yeye pamoja na jeshi lake lote. Na ikitokea Mtume Muhammad rehma na amani zimendee juu yake akishindwa kuyajibu maswali yake hayo matatu, basi atamzuia kutangaza hiyo dini yake Hijazi mzima.
Na akileta ukaidi basi atamuua kwa mkono wake yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye nguvu na jeshi lake ni kubwa sana, alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kipindi hicho ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anafanya ulinganio wa siri, Waislamu hawakuzidi 220. Waislamu walikuwa kiwango hicho, kiwango kidogo sana, kwa maana walikuwa Waislamu wachache mno. Msafara ulianza taratibu kuelekea mji mtukufu wa Makka, ambako ndipo anapoishi Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee juu yake. Usiku wa kuamkia Ijumaa, mfalme pamoja na msafara wa jeshi lake wakaingia katika mji mtukufu wa Makka na kwenda moja kwa moja mpaka kwa kingunge wa mji ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Muhammad ibn Abdullah, anayeitwa Amru ibn Hisham, au kwa jina maarufu alilopewa na Mtume mtukufu alijulikana zaidi kama Abu Jahali. Mfalme Habibu bin Malik alipofika kwa Abu Jahali, Abu Jahali kwanza alishangaa sana kuona ugeni ule umekuja usiku na hata bila ya taarifa. Na Abu Jahali akamuuliza mfalme kuwa, lipi limekufanya uje hapa Maka na usiku wote huu? Mfalme Habibu bin Malik akamjibu kuwa, nasikia bwana hapa kwenu kuna mtu anajiita mtume. Kuna mtu anajiita mtume wa Mungu. Sasa nina maswali yangu nataka kumuuliza, akinijibu tu basi mimi nitaamini kuwa huyo kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Abu Jahali akacheka sana na kumwambia mfalme kuwa sijawahi kumuona kiumbe ambaye hajawahi kushindwa kujibu maswali kama huyo Muhammad. Sijui kama utamuweza, na kama umekuja kusilimu mfalme, wewe silimu tu kabla ya kumuuliza huyo Muhammad. Ni maswali gani matatu ambayo mfalme Habibu bin Malik alitaka kumuuliza mtume? Na je, mfalme alifanikiwa kumuuliza mtume? Na je, majibu yalikuwaje? Basi inshallah Waislamu tusikose sehemu ya pili. Kisa hiki ni kizuri sana, chenye miujiza mikubwa na chenye mafundisho makubwa mno kwetu sisi Waislamu. Inshallah tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kutupa umri na afya. Tutakuja tena kuelezea inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia sehemu ya pili, na tuone namna gani mtume wa Allah aliweza kuyajibu maswali hayo ya mfalme. Wal afa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.